Zaka inaweza kutolewa mwezi gani?
Zaka hutolewa mwezi wowote ule.
Abdul Muttalib alichinja ngamia wangapi kuwa mbadala wa mwanaye Hazrat Abdallah?
Ngamia 100.
Hazrat Amina mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Banzuhala.
Ni mwanamke yupi wa kwanza aliyehifadhi Qur'an tukufu?
Hazrat Hafsa binti Omar radhiyallahu anhu.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika kambi ya Mwabuma. Kuna wanafunzi wangu mbele hapa, naomba ajitambulishe.
Majina Tashira Kiumbe natokea Tawi Mtobo.
Sura ngapi zipo katika juzu ya 30 ya Qur'an?
37.
Aya ipi ndani ya Qur'an tukufu ni ndefu kuliko zote?
Sura Bakara ya 283.
Mtume alizaliwa tarehe ngapi sawa na kalenda ya Hijri?
9 Rabiawa.
Bani Israeli walipomuomba maji Nabii Musa alayhi salam, na yeye alimuomba Mungu, Mungu akawapatia maji kiasi gani?
Chemichemi 12 za maji.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 40 kabla ya Hijiria.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Maka.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alisilimu mwaka gani?
Alisilimu mwaka wa 6 Nabawi.
Vita vya Badri ilitokea lini?
17 Ramadhani 2 Hijiria.
Zaka inaweza kutolewa mwezi gani?
Zaka hutolewa mwezi wowote ule.
Abdul Muttalib alichinja ngamia wangapi kuwa mbadala wa mwanaye Hazrat Abdallah?
Ngamia 100.
Hazrat Amina mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Banzuhala.
Ni mwanamke yupi wa kwanza aliyehifadhi Qur'an tukufu?
Hazrat Hafsa binti Omar radhiyallahu anhu.
Tukio la kuuawa kwa mfalme Abraha na jeshi lake pamoja na tembo wake ilitokea lini?
Siku 55 kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdul Muttalib alimpeleka wapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa?
Kabatra.
Nini kunia ya Hazrat Khadija radhiallahu anha?
Umuhdi.
Sahaba yupi anatambulika kuwa yeye ni msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Hudhaifa bin Yamani radhiyallahu anhu.
Taja jina la asili ya Hazrat Abu Huraira.
Abu Rahman,
Jina Abu Huraira lina maana gani?
baba wa paka,
Kwa nini Hazrat Abu Huraira alikuwa anaitwa Abduli baada ya jina lake Abdurrahman?
kwa sababu yeye muda wote alikuwa anaishi na paka, watu wakaamua kumuita baba wa paka.
Ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu uliteremka siku gani?
Siku ya Jumatatu.
Ujaji wa Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani uliombwa na nani?
Hazrat Ibrahimu alayhi salam.
Ni nani anaitwa Qur'ani na
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.